Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, nitumie fursa hii kuwakaribisha Baraza la Mitihani la Tanzania katika ofisi zetu za Zanzibar. Leo taarifa muhimu ambayo tungependa iwasilishwe kwa wadau wa elimu, lakini kwa Watanzania wote kwa ujumla. Na taarifa hiyo inahusu matokeo ya mtihani wa kidato cha sita pamoja na mitihani ya ualimu iliyofanyika Mei mwaka huu 2025. Ndugu waandishi wa habari, katika mkutano wake wa 166 uliofanyika leo tarehe 7 Julai 2025 katika ofisi za Baraza la Mitihani la Tanzania zilizopo hapa Zanzibar, Baraza limeidhinisha rasmi kutangazwa kwa matokeo ya mitihani ya kitaifa ya kidato cha sita na ualimu iliyofanyika mwezi Mei 2025. Kuhusu usajili, jumla ya watahiniwa 69,353 sawa na asilimia 52. Kati ya waliosajiliwa, watahiniwa wa shule walikuwa 126,925 na watahiniwa kujitegemea ni 7,452. Mahudhurio katika mtihani huu yalikuwa asilimia 99.38, ambapo watahiniwa 790 sawa na asilimia 0.62 hawakufanya mtihani. Kwa mtihani wa ualimu, jumla ya watahiniwa waliosajiliwa ni 10,688, ambapo kati yao 7,105 walifanya mtihani wa ualimu daraja A, watahiniwa 688 mtihani wa ualimu daraja A kozi maalum, na watahiniwa 2895 mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari. Kwa mitihani yote mitatu ya ualimu, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya wanawake waliosajiliwa ni 5268 sawa na 61. Sasa niongelee kuhusu matokeo. Takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla, idadi ya waliofaulu ni 6127, idadi ya waliofaulu ni 6127 sawa na asilimia 90.7. Kuhusu ubora wa ufaulu 2 na 3, takwimu zinaonyesha kuwa idadi imeongezeka na kufikia 125,375 sawa na asilimia 99.62. Mwaka 2024 waliopata division 1, 2 na 3 walikuwa 102,719 sawa na asilimia 99.4, na mwaka 2023 niwakumbushe walikuwa 95,442 sawa na asilimia 99.3. Hivyo ubora wa ufaulu umeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka, na kwa mwaka huu 2025 umeongezeka kwa asilimia 0.22 ikilinganishwa na mwaka jana. Aidha, katika kuangalia ubora huo kwa mwaka 2025, watahiniwa wengi wapo katika ufaulu wa daraja la kwanza na daraja la pili, ambapo daraja la kwanza ni watahiniwa 61,120, yani asilimia 48.57, na daraja la pili ni 49,385, asilimia 39.24. Kuhusu ufaulu kwa jinsi, takwimu zinaonyesha kuwa hakuna tofauti ya ufaulu kati ya wanawake na wanaume, kwani wote wamefaulu kwa asilimia 99.95. Aidha, hakuna tofauti kubwa katika ubora wa ufaulu. Wanawake waliofaulu kwa madaraja ya kwanza, pili na tatu ni asilimia 99.57 na wanaume ni asilimia 99.68. Kuhusu ufaulu kwa tahasusi, takwimu zinaonyesha kuwa waliofaulu kwa kupata division 1 na 2 kwa tahasusi za lugha, sayansi jamii, biashara na uchumi ni zaidi ya asilimia 90, ambapo tahasusi za lugha ni asilimia 92.25, sayansi jamii ni asilimia 95.12, biashara na uchumi ni asilimia 96.35. Kwa tahasusi za sayansi asilia, idadi ya division 1 na 2 ni asilimia 78.59 sawa na watahiniwa 37,067. Mwaka 2024 watahiniwa waliopata daraja la kwanza na la pili kwa taasisi za sayansi asilia walikuwa 31,386. Hivyo kwa mwaka huu kuna ongezeko la watahiniwa 5681 katika taasisi za sayansi asilia waliopata division 1 na 2. Ndugu waandishi wa habari, kwa tahasusi za sayansi asilia idadi ya waliopata division 1 na 2 ni 7502 sawa na asilimia 80 kwa PCM, 14,237 sawa na asilimia 78 kwa PCB, 13,074 sawa na asilimia 79 kwa CBG, 1211 sawa na asilimia 81 kwa PGM, 144 sawa na asilimia 84 kwa tahasusi ya PMC, 670 sawa na asilimia 63 kwa CBA, 178 sawa na asilimia 67 kwa CBN, 46 sawa na asilimia 37 kwa tahasusi ya CBM. Kwa tahasusi za lugha, takwimu za ufaulu zinaonyesha kuwa tahasusi zote zimefanya vizuri. Tahasusi ya HKL ambayo ndio yenye watahiniwa wengi zaidi kuliko zote ina jumla ya watahiniwa 17,608 sawa na asilimia 93 waliopata division 1 na 2. Kwa mwaka 2024 watahiniwa waliopata division 1 na 2 walikuwa 14,418 kwa tahasusi hii ya HKL. Kwa tahasusi za biashara na uchumi, takwimu zinaonyesha kuwa tahasusi zote tatu, yaani za ECA, ECA, EGM na HGE zimefanya vizuri, ambapo watahiniwa waliopata division 1 na 2 ni 1746 sawa na asilimia 98 kwa ECA, 6084 sawa na asilimia 94 kwa EGM na 7719 sawa na asilimia 98 kwa HGE. Kuhusu ufaulu kwa tahasusi za sayansi jamii, takwimu pia zinaonyesha kuwa tahasusi zote zimefanya vizuri, ambapo ubora wa ufaulu umeongezeka. Jumla ya watahiniwa waliopata division 1 na 2 kwa tahasusi ya HGK ni 19,711 sawa na asilimia 96, na kwa tahasusi ya HGL ni ambalo ufaulu wake umefikia asilimia 73. Ufaulu katika somo hili unaendelea kuimarika mwaka hadi mwaka, kwani miaka miwili iliyopita ufaulu ulikuwa asilimia 59. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa mtihani wa ualimu kwa ngazi ya cheti na diploma, takwimu zinaonyesha kuwa kwa mtihani wa ualimu daraja A, jumla ya watahiniwa 6959 sawa na asilimia 99.49 ya watahiniwa wenye matokeo ya mtihani wa ualimu daraja A kwa mwaka 2025 wamefaulu. Watahiniwa 4020 sawa na asilimia 58 wamefaulu kwa daraja la credit, na watahiniwa 2898 sawa na asilimia 41 wamefaulu kwa daraja la pass ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Kwa mtihani wa ualimu daraja A kozi maalum, watahiniwa 681 sawa na asilimia 99.85 ya watahiniwa 6882 wenye matokeo wamefaulu. Kwa mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari DSEE, jumla ya watahiniwa 2511 sawa na asilimia 85.35 ya watahiniwa 2842 wenye matokeo nao wamefaulu. Watahiniwa 2401 sawa na asilimia 84.48 wamepata ufaulu kwa daraja la pass ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Sasa tunayo matokeo yaliyozuiliwa kwa mwaka huu, ambapo baraza limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 244 wakiwemo 235 wa mtihani wa kidato cha sita na watahiniwa 9 wa mitihani ya ualimu ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Hivyo watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambao hawakuyafanya kwa sababu ya ugonjwa mwaka 2026 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Baraza pia limefuta matokeo ya watahiniwa 71 wakiwemo 70 wa kidato cha sita na mmoja wa mtihani wa ualimu daraja A ambao walibainika kufanya udanganyifu katika mtihani. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Baraza linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zote nchini, wakuu wa shule, wasimamizi na wasahihishaji kwa kazi kubwa waliofanya. Aidha, baraza linawapongeza watahiniwa wote waliofanya mtihani wa kidato cha sita na ualimu 2025 kwa kuwa na utulivu na kuzingatia taratibu za mitihani zilizowekwa. Matokeo haya ya kidato cha sita na ualimu 2025 yanapatikana katika tovuti ya baraza www.necta.go.tz. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunashukuru Katibu Mtendaji kwa taarifa hiyo. Ninaomba kutoa fursa kwa maswali machache kama Nakaribishwa sana. Naomba utaje jina, chombo cha habari unachotoka na kuuliza jina lako. Amini swali husika. Karibuni. Karibu.
Assalamu alaikum. Jina langu ni Said Yusuf, ni mwandishi kutoka Daily News. Nataka ufafanuzi kidogo kuhusiana na mwenendo mzuri wa ufaulu. Kila mwaka unapita rekodi inaongezeka kuwa nzuri. Labda nini siri au jitihada gani ambazo zimefanywa hadi hii imeonekana? Alafu la pili, kuna hili somo la BAM linazidi pia kuimarika. Kuna tatizo gani ambalo linafanya ende katika mwendo wa snail, mabadiliko yanakwenda taratibu sana? Asante.
Asante sana. Kama kuna mwingine,
Naam.
karibu.
Asante. Mimi naitwa Jesse, natoka kampuni ya Mwananchi Communications. Na kwenye udanganyifu hapa, pengine tungeeleza ni udanganyifu wa namna gani ambao wamegunduliwa kwenye haya matokeo. Na swala la pili, amezungumza mwenzangu hapa kuhusu BAM. Amesema kwa miaka miwili ya nyuma ufaulu ulikuwa asilimia 59. Yote miwili ilikuwa ni asilimia hiyo, yani walilingana miaka miwili ama kuna tofauti?
Thank you. Karibu kama kuna mwingine, karibu.
Haya, asante. Mimi naitwa Rahma Suleiman, natokea gazeti la Nipashe. Na mimi ningependa kumalizia Jose kuhusiana na hao ambao wamefutiwa kutokana na udanganyifu. Nataka kujua adhabu nyingine ni ipi ambayo itawakabili au ni hii kufutiwa tu. Lakini swala langu la pili, nataka kufahamu kuna wenzetu watu wenye ulemavu ambao nao wamefanya mtihani, vipi ufaulu wao ukoje?
Asante. Swali lingine, karibu. Karibu Profesa.
Asante, nashukuru sana kwa maswali. Nianze na swali la ndugu yetu Yusuf kuhusu mwenendo wa ufaulu, nini siri ya mafanikio. Niseme tu ufaulu katika mtihani huu wa kidato cha sita umekuwa ukiimarika sana kwa muda mrefu, na ukiangalia takwimu za matokeo kwa miaka 10 iliyopita, 2015 tulikotoka mpaka mwaka juzi mpaka mwaka jana mpaka mwaka huu, utaona ufaulu ule wa jumla umefika asilimia 99 na pointi, lakini na ubora wa ufaulu nao umekuwa ukiimarika vile vile. Sasa ni pale pale tu kwamba mbinu za ufundishaji lakini uwekezaji katika sekta ya elimu unaimarika mwaka hadi mwaka. Ndugu waandishi wa habari, mwaka 2015 idadi ya waliokuwa wanasajiliwa katika mtihani wa kidato cha sita walikuwa kati ya 20,000 na 30,000. Miaka 10 leo hii wanaosajiliwa kidato cha sita ni 134,000. Kwa unaweza ukaona tumetoka kwenye kutangaza matokeo ya watahiniwa 20,000 mpaka 30,000 miaka 10 iliyopita 2015. Leo tunazungumzia watahiniwa kidato cha sita 134,000, pamoja na kuongezeka idadi, lakini bado na ufaulu nao umekuwa ukiimarika. Sasa ni katika uwekezaji mkubwa na kuimarisha mbinu za ufundishaji, lakini na mafunzo ambayo yanaendelea kwa wenzetu katika shule mbalimbali. Somo la BAM, Basic Applied Mathematics. Hili somo kama nilivyosema miaka miwili iliyopita lilikuwa na ufaulu wa asilimia 59. Kwa hiyo liliimarika kwa asilimia 10 likafika asilimia 69 na likaimarika tena kwa asilimia 8 likafika asilimia 78, 79, na utaona ufaulu wa mwaka huu sasa umeingia. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba somo limekuwa likipanda mwaka hadi mwaka, na sasa tulizoea huko nyuma likiwa katika ufaulu wa asilimia 50 na kitu, sasa limebaki kwenye asilimia 70. Unajua niseme tu ukifika mahala kama wenzetu kwenye sekta nyingine, labda nilizungumzie hiyo, ukifika mahala ukikuta kwamba ufaulu haukupanda kama ilivyokuwa mwaka jana, lakini haukushuka vile vile, ume maintain status, maana yake ni dalili kwamba hilo somo sasa limeimarika kweli kweli, kwa sababu tulikotoka lilikuwaje na miaka iliyofuata lilikuwa likipanda kidogo, na sasa limefika mahala sasa kweli lime. Kwa hiyo ni somo ambalo limekuwa kweli likiimarika, hili somo la Basic Applied Mathematics. Na somo hili tukumbuke kwamba ni ile hisabu ambayo wanafanya wanafunzi wa masomo ya science katika wanaochukua taasisi za science, PCB, PCM na kadhalika. Kwa hiyo matarajio yetu katika masomo ya kidato cha sita ambayo mengi tumeona ufaulu wake yako zaidi ya asilimia 90, sasa hili somo la BAM ndio pekee bado liko kwenye 70 na kitu, lakini kwa trend inavyoonyesha ni kwamba matokeo ya kitaifa huwezi kushuhudia ndani ya mwaka mmoja kwamba yalikuwa asilimia 59 ghafla imekuwa asilimia 90. Inaimarika mwaka hadi mwaka. Na ikifika katika mwaka fulani halikupanda, labda limeshuka kwa asilimia 1 au limeshuka kwa asilimia 2, maana yake huko nako ni dalili pia ya kuimarika, kwa sababu sasa linazoea mazingira ya hiyo asilimia 78. Niwape niseme kama una timu kwenye ligi kuu ilikuwa kwenye madaraja ya chini huko ikafika kwenye ligi kuu, si ndio? Lakini sasa ikawa ime maintain kutokushuka daraja, ikaenda ilikuwa inashuka inapaa, afu ikawa sasa imezoea kwamba haishuki. Unajua matokeo yake, itaanza kufikiria sasa kuingia kwenye top 4 na kuchukua ubingwa. Kwa somo hili kwa kweli linatupa faraja kubwa sana huko lilikotoka na lilipofikia. Kuhusu udanganyifu ambao tumeutangaza leo, asilimia udanganyifu wa watahiniwa 71, 70 kidato cha sita na mmoja wa walimu, ni udanganyifu ambao wamefanya watahiniwa wenyewe. Baadhi yao wamesaidiana ndani ya chumba cha mtihani, baadhi yao wameingia na simu na smartwatch kinyume na sheria za mitihani, baadhi yao wameingia na notes kinyume na taratibu za mitihani, na baadhi yao tumewakuta kwenye karatasi za kujibia zenye miandiko isiyofanana. Kwa tumefanya forensic investigation na kugundua kwamba walipasiana booklet na kusaidiana, lakini pia tumeona mfanano ambao usio wa kawaida. Kwa hiyo hizo ndio aina mbalimbali za udanganyifu ambazo tumeziona kwa wanafunzi hao 71. Kuhusu adhabu yetu kwa mujibu wa kanuni za mitihani ni kufuta matokeo. Lakini hatua zaidi ya kufuta matokeo ni kutoa elimu katika shule husika na kuendelea kuwaelimisha wadau umuhimu wa kufuata taratibu za mitihani. Kuhusu ufaulu kwa watahiniwa wenye mahitaji maalum, niseme baraza tunachofanya ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanapewa mazingira sawa ya kufanya mtihani. Kwenye core values za baraza la mitihani iko moja, fairness, kutenda haki. Kwa kila mwanafunzi, haijalishi hali yake, atapewa mtihani katika mazingira anayostahili. Kwa hiyo ni haki yake ya msingi. Kwa kama ni mwanafunzi mwenye mahitaji maalum ana uoni hafifu, tutampa mtihani wenye font size kubwa. Kama ni mwanafunzi haoni kabisa, tutampa mtihani wenye maandishi ya nukta nundu. Kama ni mwanafunzi ambaye anahitaji mtihani maalum, tutamtengenezea mtihani maalum. Mwanafunzi anahitaji wasimamizi wa ziada kulingana na hali yake, tutampa msimamizi wa ziada. Lakini katika matokeo tunayatoa wote wakiwa katika hali moja. Asante sana.